Akihutubu wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Esherembe PAG eneo bunge la Lurambi, kwa masikitiko alikiri kifo cha maji cha Daktari Ronald Manase, mfanyakazi wa serikali ya kaunti ya Kakamega ambaye alizama katika mto Lwang'ombe wakati akielekea nyumbani.
Tuko na mafuriko ambayo inaendelea, mvua inanyesha kwa wingi sana, na pia jana tulikuwa na janga as a county, tumepoteza daktari kule Ikolomani, Mamulanga Ngambu, Dr. Ronald Manase ambaye alikuwa anavuka mto River Lwang'ombe kule Mukumu, na kwa bahati mbaya maji ilipita na yeye na afwa. So ningependa tujihadhari sana kwa mambo ya mafuriko na administration tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu hii mambo ya mafuriko is a big disaster.
Ni usemi ambao umetiliwa mkazo na baadhi ya viongozi kutoka kaunti hii ya Kakamega baada ya kuripotiwa kufurika kwa baadhi ya mito katika sehemu tofauti ya kaunti hii ya Kakamega na kuwataka wakazi kuhamia maeneo salama ili kujiepusha na madhara ya mvua nyingi ambayo inaendelea kunyesha kwa sasa.
Kwamba tumekuwa na mafuriko pale Navakholo na naambiwa pale Nzoia river banks zime burst. So badala ya kusema tunaomba serikali, mimi on Wednesday Mama Elsie utakuja nikupatie mablanketi, mchele, nini ya serikali, uende upelekee watu wa Navakholo ndio ujue kwamba mtoto wenyu wako kwa serikali.
Saa hii hiyo mambo imeingia Kakamega. Mkiwa hapa muangalie watoto wenyu, mujihadhari kabisa. Mumeona na macho, na mimi naomba serikali iweke mambo sawasawa kwa hawa wakazi wetu.
Mjane wa marehemu Daktari Manase aliyesombwa na maji akielekea nyumbani alielezea masikitiko yao kama familia kumpoteza mtu ambaye ni kiongozi wa jamii yao.
Sasa marakati vile alitoka hapa akaenda huko, mvua ilianza kunyesha makati wa saa 9. Sasa ikanyesha, ikaendelea kunyesha. Mi nikaona vile imenyesha imefika mpaka usiku saa 2 inaendelea bila kukoma, nikajua vizuri yeye saa ingine ako Kakamega, amelala Kakamega.
Watoto wetu wanatoka huko kienda Ivakaro kusoma huko. Sasa saa hii mtoni imejaa mpaka huku juu. Sijui watoto watapitia wapi wakienda shule. Tuko na shida sana. Tuko na mtoni huko upande mwingine. Maji inajaa mpaka kwa daraja. Watoto kwenda shule ni shida.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.